Karibu katika video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda kureview beat ya Quarantine iliyofanywa na WCB Wasafi. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa zaidi kila nitakapokuwa na upload video mpya. So kama kawaida nimeanza na tempo. Tempo yangu nimeona inafiti sana kwenye 100, lakini unaweza kujaribisha kwenye 101 na 99. So moja kwa moja twende tukaangalie namna ilivyopigwa. Cha kwanza kabisa nilichokisikia ni flute fulani hivi imepigwa pale, hii hapa. Kwa hiyo moja kwa moja nitabonyeza kwenye piano roll, then nitaanza kupiga. Kwa hiyo nitaanza hapa. So kama unavyoona lead ndio ilivyokuwa imepigwa hivyo, lakini kulikuwa kuna bass frequency kidogo. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaziselect hizi zote, baadaye nitakuja kuzi duplicate key ya chini. Kwa hiyo itasikika hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyopigwa. Baada ya hapo kingine nitakachokifanya, hii flute ilikuwa ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza ulikuwa una low frequency na mzunguko wa pili ulikuwa umepigwa kwa pitch ya juu kidogo, yani ulikuwa kama unajibizana fulani hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, hii nitakuja kuiweka hapa. Baadaye pia nitaziselect hizi, nitabonyeza Control B, nitaziduplicate. Lakini sasa kingine ambacho nitakifanya, nitaongeza track nyingine hapa. Kwa hiyo nitaongeza track nyingine hapa ambayo itakaa hapa chini. Ambacho nitakifanya, nitakuja kuicopy hii ya hapa, alafu baadaye nitakuja kuipaste kwenye hii flute ya pili ya chini hapa. Kwa hiyo nitakachokifanya, hii hapa nitaiongeza octave moja juu. Kwa hiyo baada ya hapo kingine nitakachokifanya, nitakuja kupiga bass. Kwa hiyo kabla ya kupiga bass, nitakuja kwenye menu hapa, nitaselect hapa, nita click initiate ili kupata sauti ambayo iko normal. Kwa hiyo baadaye nitakachokifanya, nitaanza kupiga bass. Kabla sijapiga noti nyingine, nitakuja hapa, nitaanza kupiga bass, nitaanza na noti E, A, nitaanza na noti A, nitaiselect, baadaye nitakuja noti A ya juu ambayo ni sawa sana kama na octave moja hivi. Nitakuja nitaiweka hapa, baadaye nitashuka kwenye E ambayo ndio hii hapa, nitakuja tena kwenye A, nitakuja kumalizia na E ya huku chini. Kwa hiyo baada ya hapo na nitaipandisha octave moja kidogo ili nipate saundi ambayo iko inalia vizuri kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio saundi niliyokuwa naitaka. Ambacho nitakifanya kingine, nitakuja hapa kwenye polyphony, nitapunguza mpaka 2 sauti, nitaongeza sauti mpaka 8 huku kwenye voices, nitatoa trigger, baadaye nitachagua wave ambayo naitaka, nitachagua half pulse hii hapa. Baadaye nitakuja kwenye hii hapa, nitapandisha hii juu kidogo, baadaye tuisikilize tuone. Kwa hiyo hiyo ndio sauti niliyokuwa naitaka. Sasa ambacho nitakifanya kingine, nitaweka low pass hapa, nitaongeza cut off kidogo, nitaongeza drive, unaweza ukaongeza nyingine tena, lakini pia nitakuja nishushe na octave moja hapa. Kwa hiyo tukisikiliza itakuwa hivi. Lakini pia cha ziada unachoweza kukifanya, unaweza kaongeza attack kidogo, nitaishusha hii hapa, baadaye nita link pitch A B, nitapandisha kidogo sana hii, baadaye nitakuja kuishusha hii hapa. So mpaka hapo nahisi niishie hapa kwa leo, lakini unaweza ukaendelea ukafanya vitu vingine vingi zaidi hapa. Kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuicopy hii hapa flute, nitakuja kuipaste kwenye Nexus kidogo ili kupata tone fulani hivi ya itakayoungana na zile flute za juu hizi hapa. Kwa hiyo tukisikiliza itakuwa hivi. Yenyewe peke yake ina sound hivi. So nataka ile iadi kama texture fulani hivi kwenye hii hapa flute ya mwanzo. Nitakuja na kwenye hii hapa ndaicut pia, nitakuja kuipiga. So tukisema tuisikilize itakuwa hivi. So kilichobaki hapa ni kuongezea drums kidogo. So kiki yangu ya kwanza itakuwa hapa, na snare yangu ya kwanza itakuwa hapa, na snare yangu ya pili itakuwa hapa, snare yangu ya tatu itakuwa hapa, na snare yangu ya nne itakuwa huku mwishoni. Kwa hiyo nikifuata kiki nyingine itakuja kukaa hapa, na kiki nyingine itakuja huku mwishoni hapa, na kiki nyingine tena itakuja hapa, na nyingine itakuja hapa, na ya mwisho itakuja hapa. So snare nyingine nitakuja kuiweka mita fulani hivi hapa ili add texture kwenye hii snare ambayo inalia mara ya pili. Kwa hiyo beat nzima itakuwa hivi. So mpaka hapo nafikiri nimeshapata zile sound basic ambazo zilipigwa, lakini kuwa huru kutumia idea hii kutengeneza kitu chako kingine na kuongezea vitu vyako vingine. Basi kwa leo mimi niishie hapa mpaka siku nyingine. Nikushukuru kwa kutizama video hii, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi bonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na kubonyeza alama notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa nimeupload video mpya. Lakini cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukiklik itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching, see you.